Habari gani mwanafamilia Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Isaya, mambo ni mazito.
Mambo ni moto, mambo ni moto. Kwa hiyo Mwijaku ana siri nyingi sana za H Baba kujitoa pale, lakini vile H Baba ana siri nyingi za nini, kwa nini ametoka pale. Kwa hiyo yeye ametulia, hataki kusema chochote, yeye katulia zake, anakwambia atasema na ameahidi kwamba yupo njiani anatoka Mwanza kwenda Dar es Salaam. Manake siku ya kesho atatoa tamko, ataongea.
Sasa licha ya hivyo ni kwamba sasa hivi bwana H Baba ameweza tena kuposti hapa video nyingine tena akiwa anazungumza kwamba anamshukuru sana Mwijaku kwa kuendelea kumchafua na kumchonganisha yeye na Harmonize.
Harmonize. Sawa?
Anasema kwamba sasa hivi kitu ambacho anakifanya Mwijaku ni kuhakikisha H Baba hapatani na
Then Harmonize.
maana, yani wanachonganisha. Lakini H Baba yeye inavyoonekana labda hakutaka ifikie huko, na anasema kwamba mbona kama Mwijaku unatumia nguvu nyingi sana kuonesha kwa watu kwamba mimi ni mbaya.
Nifikie huko. Sawa? Sawa?
Anasema kwamba nimekusikia jana kwenye kipindi chako, unasema eti mimi namuonea wivu Harmonize kwa Brianna.
Sawa?
Yaani mimi kwamba nimuonee Brianna wivu kiaje?
Kiaje? Yule ni mwanamke, afu ni mke wa mshikaji. Mimi namuona wivu kiaje?
Hapo jamaa
Unajua hapo ni kauli mbaya sana hiyo. Ni kauli mbaya sana. Yaani mimi hapa labda nianze kumuonea wivu mkeo.
mke wangu mimi.
Yaani jinsi kwa maana yake jinsi labda unavyomhudumia, unavyomjali, upo busy na mke wako, alafu mimi nianze kumuonea wivu kwamba kipindi haujawa na mke tulikuwa bumper to bumper. Maana yake nini sasa hapo katikati hapo? Nini yani hiyo mpaka mfikia tunaweza kumuonea wivu mwanamke?
Kwa sababu anasema hivi.
Bana, kwanza hongera Mwijaku kwa kuwa balozi. Hongera sana. Ila sasa ndugu yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unapenda sana kunichonganisha na Amo. Yaani sasa hivi unatumia nguvu kubwa sana kunichonganisha na Amo, lakini nataka nikwambie kitu kimoja Mwijaku. Hata jana nimesikiza interview yako ambayo ulikuwa unazungumza redioni kwamba H Baba anamuonea wivu bi mdogo sijui Brianna ambaye ndo mke mdogo wa Amo baada ya Sara. Sasa mimi namuonea wivu nini yani?
Unaona? Jamani, hebu sasa sisi tusiwaongeaje sana, tuangalie video yote mwanzo mpaka mwisho ambayo H Baba amezungumza.
Bana, kwanza hongera Mwijaku kwa kuwa balozi. Hongera sana. Ila sasa ndugu yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unapenda sana kunichonganisha na Amo. Yaani sasa hivi unatumia nguvu kubwa sana kunichonganisha na Amo, lakini nataka nikwambie kitu kimoja Mwijaku. Hata jana nimesikiza interview yako ambayo ulikuwa unazungumza redioni kwamba H Baba anamuonea wivu bi mdogo sijui Brianna ambaye ndo mke mdogo wa Amo baada ya Sara. Sasa mimi namuonea wivu nini yani? Ndugu yangu, namuonea wivu nini? Alafu tena nikashangaa tena umeingiza familia katikati kwamba eti oh, watoto wangu sijui kwa nalipiwa ada. Ndugu yangu, mimi sijazungumza bado, na ninachotaka kuzungumza hata sicho mnachofikiria nyinyi. Kwani kuna tatizo? Mbona wewe uko Wasafi hakuna tatizo? Kwa hiyo mimi
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, so anasema kwamba mpaka ukaleta mambo ya familia yangu kwamba Harmonize
Ndio watoto wangu walikuwa wanalipiwa na Harmonize ada.
wanalipiwa ada.
Kwa hiyo manake baada ya Harmonize, labda Harmonize aligoma kulipa, ndio mshikaji akawa amemind. Haya ni maneno ambayo Mwijaku anakuwa anaongea. Sasa Mwijaku, kwa hiyo inaweza kuwa inaonekana sasa yani au ndio ile msemo kwamba labda unakuwa Harmonize ndio anamwambia kwamba kaongea hiki na hiki. Kwa sababu kama mtu anaongea vitu kama hivyo manake inakuwa sio shikaji bana, unazusha vitu ambavyo vingine hata sio poa, hata ipendezi kabisa.
H Baba akaja akasema kwamba tatizo nini? Mbona unatumia nguvu kubwa sana wakati sijaongea kitu? Nisubirieni naongea kwamba si usubirie uone naongea nini? Mbona unanishambulia sana mimi? Mimi nataka mziki. Kwamba mimi nataka mziki wetu ukue. Sitaki mabifu. Tufanye kazi kama kauli ya mama inavyosema, kazi iendelee. Oya, kazi iendelee jamani, niacheni na maisha yangu, nitaongea kesho.
Nina mambo mengi ya kuongea. Hii video kama vile kapoa sana mshikaji, yani kama vile unachonganisha na Harmonize mwanangu nini?
Yani jamaa,
Au jeshi nimempigia simu. Unaweza kiserikali? Na akasema kwamba mwanangu mbona unanichonganisha sana? Kwa akapoa sana tena kwa Harmonize.
Acha tuone ataongea nini, na tusubiri tu tuone, lakini mabifu of course sio mazuri. Wewe ongea unachotaka kukiongea ili tuweze kujaji kwamba upande huko hivi kwa sahihi, tuweze kuwashauri kwamba tunafanya nini. Kwa sababu ukiongea tutajua pa kuanzia. Lakini kwa sababu sasa hivi tunaanza kuona tu mtu anaongea hivi, Mwijaku anaongea anachojisikia, huyu atakuja anaongea na kingine ambacho anajisikia, sio poa jamani. Punguzeni maneno.
Maisha hawa watu hawa bwana. Watu kumbe wako serious na bifu bwana. Huyu mwingine anasema kwamba wacha maneno ya kike, tafuta pesa. Huyu akaja akamwambia we mwenyewe hapo ulipo tayari umeshaongea ya kike. Yeah, Oka Martin akaja akacheka kweli kweli. Ya Wanyabi. Huyu mwingine anasema kwamba da, eti baba bwana amelala yo. Kwa sababu kwamba mnateseka sana jamani. Kwa sababu kwamba nakupenda bure. Mwingine anasema kwamba mtoto wa kike hizo kazi za uchonganishi za nini?
Mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Mwijaku. Mwijaku ndo mchonganishi sasa kwa mpaka sasa hivi, mpaka kufikia hapo Mwijaku ndo mgomvi, ndo mchokozi, ndo anachonganisha watu huku na huku na huku.
Huyu anasema kwamba kuache wakupe amani. Anayekupa aibu si ataona ye mwenyewe. Mtetezi wa wanyonge, malipo ni hapa hapa duniani, ahera ni mahesabu tu.
Hapa duniani ndo tunafunga mjadala. Kule kama hata mtu akifanyia ubaya hapa duniani utafanyiwa tu hapa hapa. Alafu kule mbeleni, kule tunaenda kuhesabiwa kwamba ulifanya kile kile hiki. Kwa hiyo unastahili kwenda sehemu fulani.
Anasema nadhani nilikuwa ni miongoni mwa mashabiki wako namba moja, ila kwa hili na kuchukia kufa mtu yani. Dume zima hata msimamo hauna kweli.
Na ni baba. Nitaona msimamo. Kwani kakosea nini?
Mwingine sawa kwamba atakufa, utakufa kwa pressure, kwa upumbavu wako. Welcome WCB for life. Mliokuwa mnampenda hata 50 hamfiki, ni unafiki tu. Tunaompenda, ona comment ziko 2000 post moja. Yaani huyu anaenda kukuacha mbali sana kimaisha. Utaanza kupata matangazo, ataanza kupata matangazo, we utakufa na chuki. Yeah, anasema kwamba anakuona unavyopumua kwa kasi. Hili jita lizali za big boss.
Kama si comments zimekuwa ni nyingi sana. Kwa muda wote anaweza kupata matangazo na akakuacha na njaa zako. Tutakufa tena kuona unavyopumua kwa shida kwa kasi. Haya bana.
Sasa kwamba unampromote Mwambino. Haya bwana, kama lengo ni mziki ukuwe, si upromote hata Baraka Da Prince au Chidi Benz.
Kama nataka mziki ukue, chukua hata wale wachanga. Kwa nini promote Mondi wakati ashafika mjini? Tafuta watu wengine ambao unaona kabla hali zao sio nzuri, ndio cheze nao wa promote na waweze kufika mbali.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.